iycsigntv ni mtangazaji wako hapa Esoso Mbocha Mila Bero Lombo Kenge Bullet Prove nyama nyama obe kile kibwana yote kwa bwana masala mao oncho olwa divongo mwana antikomo tukyoshi tapa chino soko mambo chini wabile ndeka kwa mpya All Star Baba Lupe Baba Sakina Baba Nyange Tolo iycsigntv ya namange ni na batangazaji bana nibe eongo itapa.
Okay, naitwa Sadipoa Melody aka mtu aliyoasi nchi yake na kaenda kwenye nchi nyingine na karudi bila kutegemea. Tuna mgeni wetu leo, tunaenda kupiga naye mastori. Ningetaka nimtambulishe aweze kujitambulisha majina yake. Karibu sana.
Asante kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Justin, ama kwa majina maarufu sana unaweza ukaniita Kafela, jina la ukoo.
Okay. Na unajisikiaje kuwa hapa ndani ya iycsigntv?
Naona mambo si mabaya. Kwanza nimefurahi kukuwa hapa kwa siku ya leo.
Na ningeweza kumkaribisha mtangazaji mwenzangu ili na yeye aweze kuuliza maswali yake, nisiulize sana.
Ye, asante sana Bwana Kafela, na tunajua umetujia hapa kwenye iycsigntv, na tunajua tena Kiswahili sio lugha zetu, tunajitahidi tahidi humo humo hivyo. Ya, kwa hiyo kuna skendo inayopatikana huko kwenye mitandaoni ya Bwana Kafela, sijui utaweza tuambia nini kuhusu skendo hiyo?
Ukiniambia skendo, sijui unaongelea skendo gani. Ingekuwa vizuri uniambie skendo alafu nielewe, kwa maana skendo ziko nyingi.
Okay. Skendo yenyewe kwanza, kuna kipindi kimoja hayo ma skendo aliwahi kuongeleka, ila hayakuongeleka sana. Naona siku hizi mbili tena yamefufuka. Skendo yenyewe tuliweza kusikia wewe uliweza kupigwa na mwanamke kwenye sherehe, mwanamke ambaye anaitwa sijui Alice. Alice ni nani sasa? Karibu kwenye mic. Karibu kwenye mic ndugu yangu.
Mbona skendo hizo sizielewi, kwa maana sio skendo za ukweli. Na sijawahi kuweka vurugu yoyote na mtu yoyote kwenye sherehe.
Okay.
Kwanza hayo sio mambo yangu. Kwanza nimeshangaa sana kusikia kitu kama hicho.
Na unaweza ukatuambia vipi ilikuwaje mpaka Alice aje akupige mwanamke?
Na ndio maana nakwambia haijawahi kutokea. Ndio kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kitu kama hicho, kwa maana mimi sio mtu wa vurugu na sijawahi kuweka vurugu sehemu yoyote ile ndani ya sherehe.
Yaani unapenda utuambie eti skendo inayopatikana sasa hivi sio ya ukweli au ni ya ukweli?
Hiyo skendo yenyewe mimi sijaisikia na sio ya ukweli.
Mbona ulifai kusikia jina la Alice ulicheka?
Kwa sababu Alice ni mtu ndo namjua na anafahamika sana hapa nyumbani kwetu Idaho Boise.
Na Alice ni mwanamke wa namna gani mpaka akupige ndugu yangu?
Alice ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mzuri. Yeah, ni mwanamke mzuri anavutia. Unaona? Ila hiyo neno ya kusema eti kwamba kukuwa na skendo ya kugombana. Mbona ingeenda viral sana ndugu yangu.
Ndio tumeshaipata, ishakuwa viral.
Afu hicho kipindi wamesema hicho kipindi ilivyotokea hakukuwa ma TV, hakukuwa nini, yani kilikuwa tu inapita pita kwenye mitaa tu. Kwa hiyo sasa hivi tumeshakuwa na iycsigntv, tukuwe na kitu ya kukumbuka kwa sababu kilikuwa kwenye midomoni mwa watu, wanapenda wasikie kwako sasa.
Hapana, sio kweli. Si kipindi kulikuwa masimu, unajua sehemu ndio uko vurugo, tuseme ukitokea kitu lazima watu watarekodi, watashika mavideo kama vile kumbukumbu. So najua na kipindi kulikuwa makamera pia zilikuwepo, but ila kama jinsi nilivyowaambia mimi sijawahi kuweka.
Alafu sasa tubeze hapo hapo nani kutoke kwa Alice. Tulisikia kaskendo kingine ulikuwa na date na Sylvie. Sylvie ni nani kwako?
Sylvie mwenyewe simjui. Kusema kweli Sylvie mwenyewe simjui.
Na inavyosemekana eti alikukataa yeye.
Sylvie mwenyewe, ndio maana nakwambia hivi, sijawahi kukutana na mwanamke anayeitwa Sylvie. Na maana sijawahi katika maisha yangu.
Vipi, una mke?
Mimi ya nina mke.
Na watoto wangapi?
Nina mke, nina mtoto mmoja.
Kwa hiyo unataka tuambia Sylvie ni mchepuko hapo?
Sylvie simjui.
Ndugu yangu, unakanusha sana mambo.
Haki ya Mungu. Sote kama nakanusha, mimi nakwambia kitu kendo kiko ndani ya moyo wangu, nakwambia ukweli ndio mimi naufahamu. Sylvie simjui na sijawahi kumuona.
Karibu mtangazaji mwenzangu uweze kuuliza maswali.
Afu umesema eti Sylvia mjui. Tukisema eti tumwambie siri hapa kwenye simu, aite namba inayoitiwa Sylvie, haitapiga.
Yeah. Haiwezi kapiga simu yangu hii hapa, mnaweza
Hebu jaribu, simu ni yako, jaribu.
Yeah. Ndio hii hapa. Unaweza ukaandika hata nikikufungulia uende kwenye WhatsApp uandike Sylvie hawezi akaje.
Unaweza
Haki ya Mungu.
Sasa hivi wewe una mchepuko gani sasa hivi?
Yaani watu wanaleta skendo.
Sina mchepuko yoyote wewe.
Una mke tu.
Nina mke na namuheshimu na nampenda sana.
Karibu.
Na anajua hilo kama nampenda sana. Sina mchepuko, nina mke. Unajua si ni vijana. Kwa sasa hivi naona bora nikae chini na mwanamke wangu.
Hivi kwa haraka haraka ukisema eti umpigie simu umwambie tu I love you.
Inaweza kapita.
Inaweza ikapita lakini iko kanisani.
Iko kanisani.
Oh.
Hawezi akapokea simu. Unajua ni mtu wa kanisa, ni mtu wa Mungu sana.
Oh. Na kuna kaskendo kingine hapa boys, eti nyinyi mnacheza mataarabu sana.
Ndio
Na wewe tulikuona ukiwepo. Mnazunguka yale manani. Ndio ile muziki haijawafanania. Kwa nini mnafanya hivyo hapa?
swali nzuri sana na nimependa ulivyoiuliza.
Mm.
Kwa maana tulipotoka tarabu ndio ilikuwa miziki ya kuchezwa katika sherehe. Sasa naweza nikashangaa sana kwa sababu tumeshafika hapa Marekani alafu mwanaume mwingine kuja kuniambia eti kwamba unacheza taarabu, alafu umuulize umetokea wapi. Kwa sababu sisi tumetoka Nyarugusu.
Yeah.
Najua kila mtu anajua Bobiele, mtoto akizaliwa ile, no?
Yes.
Kulikuwa ile michiriko.
Esilimba. Chiriko.
Na taarabu ndio zilikuwa zinagongwa nyingi sana, wanawake na wanaume wanafanya nini?
Wanacheza.
Wanaingia wanacheza. Sana kwa kitu cha kushangaza.
Yeah.
Huyo anaimba hiyo taarabu mwenyewe ni mwanaume. Sasa sio mwanamke.
Ndio anaitaga Mzee Yusuf.
Sasa alafu kuja kuniambia eti kwamba unacheza taarabu. Kucheza taarabu mimi pale sina uchi, sijamtusi mtu bro, naburudika tu.
Ndio.
Unaona, ni mziki kama mziki mwingine.
Naburudika. Na vipi kuhusiana na watu wanavyoongea? Wewe unaweza ukawaambia nini watu ambao wanachonga sana huko mitandaoni?
Unajua sio kila kitu utafanya kila mtu atakipenda. Hata kama tuseme ningecheza mziki mwingine tofauti na taarabu, wangeongea tu.
Wanadamu ndo walivyo.
Yeah.
Ya, na ukisikia siku hizi mnaleta kauli ya kusema eti chai kwa mgana. Sijui hiyo skendo. Hiyo skendo itatuambia nini hapo?
Kuna vijana wanaenda pale la tunaona kuna vijana ila siwezi nikawataja majina. Pale kuna sehemu nzuri ya kupata chai, kuna chai, kuna vitu mbalimbali ile sehemu.
Ndio.
Yeah.
Ni chai inayojua hii au chai ya kawaida?
Chai ya kawaida, chai ya kawaida, kuna machapati pale, kuna wali, nini na nini, vitu kama hivyo.
Chapati na maharage.
Yeah.
Huwa kwa wewe unavyosema eti hauziwataja, lakini huwa kwa wiki wanaenda mara ngapi pale?
Siwezi nikafahamu ndugu yangu, unajua hayo ni maisha ya mtu mwenyewe, ila mimi siwezi nikafahamu. Ila naona tu watu wanapost kwenye WhatsApp kwa sababu baadhi ya wachache niko nao katika WhatsApp.
Ndio. Ndio. Hivi hawajawahi kuambia eti siku ya tano tukitoka kazini au tunawaka napitia sehemu inayoitwa ya Mgana au Msomali, eh?
Huyo mgana mwenyewe mimi namfahamu kwa sababu zamani kabisa tulikuwa tunaenda sehemu hiyo, lakini kwa sasa hivi tumekomaa na tunakuwa, mwisho wa siku tutakuja kuishi na mafamilia hapo.
Ndio.
Sio vizuri kwenda kuharibu haribu hela kila siku ya tano uko pale unanunua chakula unakula, sio kitu kizuri.
Ndio. Mm.
So inabidi tuwe tunahifadhi hela za kuja kuishi na watu wengine.
Yeah.
Na hiyo unahisi wanaenda pale kukosa wanawake au tu ni life ambao wanachagua?
Ni kukosa wanawake na kukosa mtu wa kukupikia ile chakula. Unajua ukishakuwa na mwanamke, tuseme uko na mwanamke ndani, right?
Mm.
Unaenda kukula huko nje ama kwa mgana gisi wanavyoita. Unakuja unashiba, alafu unamkuta mkeo amepika, anakukaribisha kwenye chakula, unasema eti kwamba nimeshiba. Mwanamke wako atajiuliza mtu ameshiba wapi? Na wakati mke wako amechukua ile muda wake kukaa kwenye jiko na kuandalia wewe msosi, alafu unakuja kuukataa.
Ndio.
Kusemesha kweli, hata kama anaweza kuonesha reaction pale ataumia kama mwanamke.
Ndio.
So lakini mwandiko na mke hawezi akaenda sehemu kama hizo. Wale ni wasingo bro, ni wasingo.
Ni masingo. Na umesema mke wako yuko kanisani hapa hapa Boise.
Ya, mtoto wa kike yuko kanisani, sina haja, sijabahatika kuishi naye eti ndani, ila ni mke wangu yuko kanisani.
Yuko kanisani.
Yeah.
Ndio.
Na tumesikia mke wako hayupo nyumbani kwenu. Eti yupo kwao. Hiyo ni kweli?
Ndio kama gisi nilivyokuambia, mwanamke wangu yuko kanisani ila siishi naye ndani eti kwamba ndani kwetu mimi.
Ila before alikuwa ni mke wako.
Ya, alikuwa ni mke wangu na hadi hivi bado ni mke wangu.
Mm.
Ila mumeachana kidogo.
Sio tu kwamba tumeachana, tungekuwa tumeachana tungekuwa tunaongea, hata kuwasiliana, hata kumpigia simu, hata kukutana. Kwa sababu ni mke wangu ndio maana niko naweza kumpigia simu, ako naweza kuniambia shida zake na niko naweza kumwambia shida zangu pia. Ila tu muda ukifika, mtafika nyumbani mtakula chakula kizuri.
Kwa Mgana. Karibu sana mtangazaji mwenzangu aweze kuuliza swali.
Hapana.
Yeah, na umesema eti while back mlikuwa naenda kwa Mgana mnatumia chakula pale. Hivi ilikuwa eti mnatoka kazini au mnatoka sehemu zingine ndio mnapitia kwa Mgana? Yaani ilikuwaje?
Ilikuwa ni Tukitoka mpira, unajua sisi ni watu wanao tunapenda kucheza mpira mara nyingi sana.
Ndio.
Kipindi hicho tulikuwa tunacheza mpira asubuhi sana. Unajua ile asubuhi baridi, tunaenda pale tunapata chai, tunakunywa chai na machapati na nini.
Yeah.
Tukimaliza kila mtu anajikata anaenda nyumbani.
Ndio.
Na kipindi hicho wengi wetu kwa sasa hivi walikuwa bado hawajakuwa hata na wanawake.
Yeah.
Na ila kwa sasa hivi wengi wetu washakuwa na wanawake.
Ndio. Mm.
Hawezi ukamkuta mtu ndiko, tuseme kwa mfano mtu hawezi ukamkuta anaenda pale.
Mm.
Lakini kipindi hicho tulikuwa nampigia simu, bro, tuingie sehemu pale, tunaingia, tunapata moja mbili, tunarudi home.
Ndio.
Yeah.
Sasa kuna hizi skendo ambazo tulisema hapo awali kusema kuhusiana na masuala ya taarabu.
Yeah.
Na wanavyosema taarabu mwanaume akicheza eti ni ushoga. Vipi kuhusiana na hayo maneno mengine ambayo wanasema ushoga? Kwanza ushoga ni nini?
Hii maana ushoga sijui na sijui ni kitu gani.
Ndio.
Ila mimi sina shoga. Shoga aweza akazaa, aweza kuwa na mke. Sasa mimi ni tayari nina mke, nina mtoto, sasa nitakuwaje shoga?
Ndio. Mm.
Ni kwa sababu ya ile muziki ambayo mnaicheza mtandaoni.
Sasa wale ndio wanaimba ile muziki nao ni washoga? Sio washoga. Ni kama gisi nilivyokuambia, tarabu ni muziki kama mwingine. Sio tuseme kwa mfano tumeoa ama mimi mke wangu akirudi ninaweka tena sherehe. Tarabu zitapigwa pale sasa. Tarabu zikipigwa sio tu kwamba watu watakaa chini.
Ndio.
Watu watacheza, wataburudika, unajua. Sana watu wakiburudika ni muziki kama muziki mwingine tu. Mimi sioni ubaya wowote wa taarabu ndugu zangu. Labda waniambie taarabu ina niwaambie ndio wananitazama.
Mm.
Mniambie mamake mapungufu ya taarabu yako wapi ama ubaya wa mwanaume kucheza taarabu. Na sisi sio sisi tu.
Eh.
Hata kuna wengi kwenye TikTok, kwenye Instagram wanacheza mataarabu.
Ndio.
Wakina nani huyu jamaa nani? Kuna jamaa fulani hivi nimesahau jina hapa, ndo kama Mitachi.
Nani? Mitachi, mitachi.
Yeah, naye unamwambia nini Mitachi?
Na sasa tena kwa hao sasa hao wanakata hadi viuno bro.
Kwa
Afu wanachia dole hivi, wanachia kama madole sijui nini.
Sasa ile tarabu ndo wanasema eti kwamba sisi tucheza tarabu.
Yeah.
Ile kwanza watu tulikuwa tunazunguka, ilikuwa ni kuzunguka tu.
Eh.
Hakuna mtu ndo alipale alisema eti alikatika mauno.
Ndio.
No, ila kuna wengine wanaenda mbali sasa.
Mm.
unamwambia Mitachi nini anavyopangaga vidole vyake sijui anapiga mauno au ndo
Wanavunjika kama
Alala
wazee Yusufu wenyewe.
ndo kisa ameamua bwana Mitachi hivyo.
Eh.
Pambana na hali yako, kwa maana mimi nilivyocheza tu kuna watu wengi waliongea vibaya.
Ndio.
Je, nikikatika mauno pale
Hapo ungeonekana
Ah.
hapo ndio ningeonekana kabisa mimi ni hatari.
sasa fiskali hapo.
Ila ile taarabu si tulikuwa ilikuwa ni sherehe ya ndio ya braza yetu alikuwa anaoa.
Ah. Yeah.
Sana tulikuwa pale kama vile wadogo zake.
Ndo huko ulipopigwa na Alise.
Taarabu hapana, sijawahi kupigwa na Halisi.
Karibu sana ndugu yangu.
Sasa tarabu ilipigwa pale na tulikuwa vijana wengi sana.
Ndio.
Ndio.
Tulikuwa tunacheza, mimi kale ka video nilikapendaga, nikakatupa kwangu kwa TikTok, ni bahati nzuri nikapata zangu views nyingi na kalienda viral kweli.
Eh. Ndio.
Lakini sasa watu wa gisi walivyoichukulia
Ukawa star
Ah.
tofauti.
na gisi mimi nilikuwa naichukulia tofauti bro. Nikasema hey, ni hatari. Mbona tulipotoka sisi tarabu zilikuwa zinapigwa sana hizo, watu wanawake na wanaume wanakatika, watu matope, hatari.
Eh. Afu skendo zinazopitikana kwenye mitandaoni au state ambazo zingine tunatembelea huko, wanasema eti taarabu zaidi sana zimeanzia Idaho. Eh.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Nishawahi kusikia hiyo.
Maki ile video nilitumaga taarabu inakuwa viral.
Yani Idaho imeanzisha taarabu, yani kucheza miziki ya taarabu Marekani.
Wanaume
Sasa hiyo taarabu ndio watu wanaoongelea. Sisi taarabu tuicheza katika sherehe mwini. Ile video yangu hakuna tofauti na ile video yangu, hoja kuona sehemu nyingine watu wanacheza hiyo taarabu.
wapo na waonaga sana tu, kuna ka channel fulani hivi, na nikiangalia katika ule upande wa kucheza taarabu niliweza kumuona mtangazaji mwenzangu naye akiwepo pale, na tena yeye ndo alikuwa kifua mbele na apiga mauno vizuri.
Ndio. Eh.
Ilikuwaje kwanza na mimi nimuulize mwenyewe.
Ya, afu mambo kama taarabu kwangu mimi ni kawaida, kwa sababu tukiangalia kwa ngambo ya michiriko, sisi tulikuwa watu ambao tunaalikwa sana, tunawakilisha, tunaambiwa eti kuko issue hapa, kwa sababu kambina tulikuwa na zingine issue tofauti na kudensi au kucheza mpira.
Ni kawaida. Mnawakilisha sana hayo mambo.
Kwa hiyo hicho kipindi sasa hivi ishakuwa usanii.
Msanii.
Kipindi chetu ilikuwa kudensi, unalipiwa au unaenda toa soja hospitali ndio unapata pesa. So vitu kama na hivyo tulivipitia, kwa sababu Kijana kama kijana haupashi kuwa analala, unapaswa kutafuta pesa.
Okay.
So
Ndio ukaamua ucheze taarabu sasa na yenyewe.
ya, kwa sababu nilikuwa njia ya kirahisi kambini kupata mpunga, yani tuseme pale ya kwenda Dar es Salaam nenda jihangaisha huko kote, vitu kama na hivyo.
Bocho.
Kwa hiyo sioni kosa hapo kwa kucheza taarabu.
Na wanasema wewe ndio kocha wa hiyo michezo, inakuwaje hapa?
Hapo kwa kocha mimi nitakubali kwa sababu nilianzisha tangia kambini, ilikuwa kama nafasi yangu ya haso, yani natafuta hela, vitu kama na hivyo.
Tuame kwanza upande mwingine wa pili. Namuuliza mtangazaji mwenzangu. Mimi kuna watu wanakuwa wananitafuta kwenye DM wanasema yule Sosonyo anawaga mtu namna gani? Naambia Sosonyo eti yeye.
Ndio.
Kwa nini mnasema hivyo eti mbona jamaa anakulaga sana?
Ndio.
Alafu sijui yale matongi sijui anaingiliaga wapi. Sema mimi sifahamu. Labda anaingiaga nyuma huko. Hiyo inakuwaje? Unakuwa na fanya vipi ili ile tongi iweze kuingia ndani ya koromeo ndugu yangu?
Afu ukiangalia alivyosema huyu rafiki yangu hapa, eti tumeshakuwa watu wameshakuwa na wake zao kwenda kwenye marestaurant nini, haviwezi kuwa na happen ya na make sense.
Na make sense,
Kwa hiyo mke wangu akiona mimi nakula chakula chake na kimaliza, ile ni furaha kwake, unaona. Pale hapo yani napiga kabisa hadi yeye mwenyewe anakuja anajua bajeti yangu napiga tartine ngapi nini.
Ndio yale matonge yote ya hivi.
Vitu kama ikishuka hivi tartine 3 anapanda jikoni. Yeye mwenyewe anajua mume wangu tartine anamaliza tartine fulani.
Mimi nahisi huko chooni kuna kwaga ligi kubwa sana.
Hapana, hapana.
Karibu sana ndugu yetu mgeni, tukuulizie maswali mengine. Mimi kuna kitu fulani nataka niulize hapa kuhusiana na wanawake. Unajua sio mara nyingi sana tunauliza sana maswali ya wanawake wetu.
Naona hapa swali za wanawake ndio zipo nyingi.
So hapa kuna mademu vipi? Ushawahi kutokea demu nani hapa Boise Idaho?
Hapa kwetu Aida
Hapa kwetu Boise.
Yeah.
sijawahi kukuwa na demu.
Unajua kuwa na demu. Kwa hiyo kuna mishangazi au sio?
Yeah. Sio tu kwamba kuna mishangazi, kuna watoto wazuri, la unajua kila mwanaume ako na mwanamke mwendo anastahili kuwa naye huyu, ila mimi sijawahi kukuwa na demu.
Hapa kwetu Boise.
Na kama kuna mtu ashawahi kuona eti kwamba ashawahi kukuwa na mimi, anaweza akajitokeza, ila mimi sijawahi kukuwa na demu hapa ila.
Au hata mchepuko hakuna hapa.
Unajua kuko tofauti wa demu, kuna tofauti wa mchepuko na demu.
Na demu.
Ndio.
Na kuna demu ule unaongea naye mnakutana
Sehemu
Kama friend with benefit
sehemu unafanya alafu kila mtu anafanya nini?
anaondoka.
anachomoka.
Hivyo ni vitu tofauti. Demu ndio ule kabisa una Mike anajua kila kitu chako chote.
Okay.
Ndio.
Una huyo ndio demu. Sasa mimi sijawahi kuwa na huyo demu hapa.
Kwa nini hauna demu hapa kwenu kwenye mjengo wenu wa nani Boise?
Unajua kila mtu na vitu vyake anavyofikiria kichwani. Mimi Mike sijawahi kuwaza ili kwamba niwe na mwanamke hapa. Sijawahi kuwaza. Tuseme tu kifupi, sijawahi kuwa na ule mwanamke wa kusema eti kwamba anampenda hadi nifike ile stage ya kusema eti kwamba unamweka demu wangu. Maana kitatokea mbeleni huko kama itakuwa ni nini na anakuwa ni mke. Hiyo haijawahi kufikia hiyo stage.
Bwana, kwanza umenikumbusha. Mimi kuna kaskendo ka chini chini wewe kusikia.
Yeah. Okay.
Yule jamaa anadate na mshangazi fulani hivi maeneo ya sijui upande gani kule. Huyo mshangazi ilikuwa vipi?
Kolo Road, kama Kolo Road.
Ehe, kule. Ilikuwa vipi ule mshangazi ukamiliki ndugu yetu?
Shangazi gani? Kwa maana swali zingine za kwenu sijui kama zinatoka wapi.
So unajua ni scandal, yani washatuambia.
Sisi tumeshapata data. Sisi tumeshapata data.
Sasa tunapenda tuhakikishe, wanapenda wahakikishe, tukuulizie wewe mwenyewe. Hiyo scandal ya Kolo Road kule nini?
Shangazi fulani mnyama.
Mimi ndugu zangu nisiwadanganye. Mimi sijawahi kuwa na mshangazi. Sijawahi. Ama sijawahi kutongoza mwanamke yoyote ndo anaanza miaka 26 ama 5 kupandisha. Hajawahi kutokea mimi kuwa na mwanamke kama huyo.
Sawa, tukuulizie hapo hapo. Tutakuja tena kurudia kwenye maswali yako. Mimi nimeona tu niulize kwa upande wangu. Huko mitandaoni kuna wanawake ambao wako viral sana, maarufu.
Yeah. Okay.
Tunaona mitandaoni. Wewe unahisi mshangazi yupi ambao unaweza kuwa naye huko? Yaani mtaje mpaka na jina kabisa, au madada ambao wako maarufu sana mtandaoni.
Hawa nivutii.
Hawakuvutii. Wewe ukiangalia kwa upande wako, yani kwa ukaribu, yani unaweza kuwa na nani?
Ya, yani tutie hivi.
Unajua.
Yani tutoe kwanza uko kwenye mahusiano nini na nini. Ya, upewe ile chance ya kusema hawa wachague wenyewe wanaenda viral kwenye mitandaoni.
Tuseme wale ndio kwa sema uko viral sana mitandaoni.
Ambao wanakuvutia.
Yani Neli wangu kidogo akifanya kitu Neli wangu anapost vitu kama na hivyo, au Afumole anapost sinaga haka mtu watu kama na
Unajua wapo wengi bro.
Akuwataje sasa?
Taja hata wawili watatu.
Huyo ndio mimi kabisa naweza nikasema.
Ehe. Ehe.
Si make kusemesha ukweli, kila mwanaume na type yake, mimi sioni pale.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Kwa maana unajua nikwambie nini? Kuna wanawake, unajua wanawake unaweza kusema wanaume mbona nao hawajiheshimu, ila sifa mwanamke ni kujiheshimu na kujistiri.
Ndio.
Mhm.
Unaona? Hicho ni kitu cha kwanza kwa mwanamke. Kwa gisi ninavyojua mimi ama kwa gisi nilivyofunzwa na wazazi wangu ama na bibi yangu, mwanamke sio mtu wa kuonesha mapaja yake nje, kitofu, ni kama ndo wao, yes, ndo hivyo.
Mm. Mm. Kama wakina Recho vile.
Mwanamke sio kukatakata mauno kwenye mitandao, nini vitu kama hivyo.
Kama wakina Kongo Queen. Mm.
Chombo ya bosi.
Mimi Kongo Queen nawaga naye kwenye WhatsApp.
Chombo ya bosi. Mm.
Kongo Queen sio mtu wa hivyo, anajistiri japokuwa naye kuna vitu vyake vimwa, akisema ongea anaongea, ila
Yeah.
Ila kuna ka video fulani hivi amevaa nguo nyeusi anakata mauno. Ile video uliona
ile video niliona kwenye WhatsApp, yeye alikuwa anaipost kwa sababu nawaga naye kwenye WhatsApp.
kwenye WhatsApp? Na kipindi uliona ulifeel kitu gani?
Nilifeel kitu gani?
Eh.
Bro, niliona ni vitu vya kawaida sana.
Alifili kitu gani?
Eh.
Nikusemesha kweli, mtoto ana kiuno ila
Mm.
Yeah.
Mm.
sikufili kama gisi unavyofikiria.
Ah, ndo nauliza, ndo nauliza.
Ila mtoto ana kiuno kabisa. Niliona hiyo video alikuwa na posti kabisa,
Mm.
Yeah.
Ana kifagio hivi anacheza kuna mama kuna.
anacheza nini nini. Ana yeah.
Kuna
Niliona video hiyo nilifaa kuona tena, nilikuwa kazini, nilionaga na nikupita tu.
Eh. Kazini. Mhm.
Unaona, so ila
Na wewe kunapokuwa na Kongo Queen kwenye WhatsApp kwa mnaongea maongezi gani?
mimi Kongo Queen. Kongo Queen kwanza nilianza kumjua zaidi sana ama kuwa na namba yake kwa sababu alikuwa ni mshabiki sana wa timu yangu mimi Boaze.
Timu yako Boazi.
yeah.
Sasa na ndio maana nilikuwa na namba yake, tukapatiana na namba kwenye Instagram.
Mhm.
Alikuwa anahitaji apate jezi ya Boaze, akaniface mimi, nikamwambia mimi mama, swala la majezi mimi sikuwa nasimami, kuko watu walengwa kama wakina Ulimwengu, kuko tuko na viongozi.
Jezi ya Boazi. Mhm. Mm. Ukisema ulimwengu nakosea. Wewe unamuitaga Esosonyo mwene vyake.
Yes, wako hao watu kama hivyo, na hapo ndio nilibakiaga na namba yake.
Eh. Mhm. Ndio.
So sometime tukikuwa na game ama tukifunga nikiposti video ananiombaga nataka video na mimi niwaposti, namtumia.
Mm.
Vitu kama hivyo.
Kama shobo nini?
Sio ati kwamba ni shobo, ni ile tu support na tusupport sisi.
Mm. Support.
Ndio.
Yeah, anapenda timu yetu kifupi.
Yeah.
Okay.
Na sisi tuna
Anapenda timu yenu. Unahisi hapa labda kuna mchumba wake hapa nani Boise Idaho. Na mara nyingi sana namuonaga Esosonyo na yule dada. Aha.
Vinawezekana bro, unajua ukiona kwa akili yangu fupi ama kwa gisi ninavyojua mimi,
Aha.
Yeah.
ukiona mwanamke yoyote ule anapenda timu fulani na alafu mwanamke aishi katika state ile, anaishi state nyingine,
Mm. Jua kuna mshikaji hapa.
Ndio.
unajua katika ile timu kuna mtu anamsawi ama kuna mtu anampenda, atume apenda fanya nini, apende ile timu.
Mhm.
Ama ukiona tu mwanamke yoyote tu, tuseme kwa mfano si hapa ni Idaho,
Okay.
Ndio.
Mhm.
tuko na Boaze, tuko na Okapi na nini, ama tuseme ukiona mwanamke wa Kentucky
Yeah.
Mhm.
ama Indiana huko Pennsylvania kuna vaa jezi ya Boaze, jua na mshikaji hapa alituma anaanza kuvaa hiyo jezi.
Mm. Mhm. Na mshikaji. Na mshikaji.
Aweza ka maana tu leo anaamuka tu Boaze tu na anavaa.
Ndio.
Hapana bro.
Na mshikaji mwenyewe namuona.
Unaona?
Aha.
Alafu jezi hizo za Boaze ziko sana huko nje ya States.
Ah.
Ziko sana huko.
Sasa mtuambie nyinyi kama wewe
Alafu mimi naona
Kama mtu wa Boazi.
kama mtu wa Boaze tuambie inatoka toka aje tu jezi kuko timu nyingi hapa Marekani,
Ah.
sana sana.
lakini ukienda kila state hakutakosa mtu mwenye ako na jezi ya Boaze, tena mwanamke.
Mhm.
Kusemesha ukweli watoto ni wengi wanavaa jezi ya Boaze huko kwenye mitandao ni huko.
Boazi ni timu ya namna gani? Mbona naona hayo majezi yamesambaa sana kama ugoro hivi yani.
Bro, Boaze ni timu unaweza nikasema ni timu nzuri. Tulianza zamani kabisa kitambo na tulipofikia, Mungu anasaidia.
Mhm.
Afu kuna video niliyoona Congo Queen alikuwa anaongelea wachezaji wa Boaze player kama wanajua kuvaa, wanavaa suti nini.
Mhm. Mhm. Anawasifia sana.
Kongo Queen
Anawasifia sana yani.
Ah.
Afu
Kongo Queen amepagaa kishenzi.
Labda kuna mtu wake hapa.
Ndio hivyo, la inawezekana.
Unahisi ni wewe?
Hapana, hapana.
Na ukipewa nafasi ya kudate na Kongo Queen unaweza?
Nikipewa nafasi,
Yeah.
Ehe.
niko na mke.
Ah.
Nikipewa nafasi ya
Ndio.
Ehe.
kudeti na Kongo Queen,
Eh.
Yeah.
naweza. Kama naweza nikatoka naye.
Unaweza.
Yeah.
Ehe.
Bro, Kongo Queen ni mwanamke mzuri, mimi sijaona ubaya wake.
Mke wako umemwacha wapi? Mke wako umemwacha wapi?
Wewe umeniuliza, sijasema eti kwamba naweza nikatoka naye.
Nimekuuliza.
Mimi nina mke bro. Mke wangu tena, mke wangu mzuri, hata Kongo Queen aweza akaingia katika mwanamke.
Yala, maneno hayo.
Yeah. Okay.
Usidanganye.
Ehe.
Sawa kabisa.
Mhm.
Yeah, mke wangu mzuri, mtoto ana kiuno kabisa
Mm.
Yeah.
nini. Unajua sisi ni wakina Harmonize,
Okay.
Nini?
tunapenda
Kuna huyu mwanamke hapa tumesema chombo ya boss. Ushamwonaga?
chombo ya bosi.
Eh.
Chombo wa boss, Chombo wa boss. Na yeah, nishamuonaga
Huwa
Naye unaongea naye.
na
anacheza cheza ule mwimbo wa msanii anayeitwa
Msanii gani?
Chombo wa boss sio Salima, kama Salima hivi.
Sasa huyo huyo ndo namsema.
oh, anaitwa Amon,
Harmonize.
no, anaishi Indiana. Huyu msanii anaishi Indiana.
Shindiana.
Mimi wasanii hapa Marekani.
Tembo.
Tembo.
Tembo, msanii Tembo aliimba ule mwimbo we dada we Huwa Chombo wa Bosi anapost ile video sana akikuwa anacheza huo mwimbo.
Oho.
Mimi
Labda ndo mtu wake.
Ah, sijui.
Chombo wa boss amefanyeje tena?
Hiyo nao unaifahamuaje mtangazaji mwenzangu?
Si niliona kwa Neli wangu.
Neli wangu naye ni mbea.
Chombo wa boss amefanyeje?
Sawa, huyo mwanamke tukikupa nafasi kusema eti tunakuwekea Kongo Queen na chombo ya boss, nani chombo zaidi?
Wenyewe utatuma huyu mwanamke wangu leo. Utatuma na samba sana kwenye simu.
Ah, ah.
Sio kwa ubaya mama, sio kwa ubaya, ni
Ah, ni kwa mfano, sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
mfano mamangu.
Ni mastaa.
Shemwe.
Ni mastaa.
Ikitokea unaona video hii na onda ube manga mana onda ube.
Shemwe, shemwe, sio kwa ubaya, anakupenda au unda au bila
Ulisema Kongo Queen na chombo ya bosi.
Chombo ya boss.
ndio.
Yeah.
Bro, Kongo Queen ni mtafutaji bro.
Yeah.
Tunasema kwenye nani, kwenye maarifa yetu ya mahusiano na.
Si unajua tena.
Yeah.
Mahusiano mimi naweza nikaenda na Kongo Queen na sababu zangu. Kwa sababu Kongo Queen ni mtafutaji na ni mpambanaji wa hela. Ule mwanamke anajua kutafuta hela. So mimi naweza nikaenda na Kongo Queen kwa maana sio tu kwa sababu anajua kutafuta hela.
Kwa sababu anajua kutafuta hela.
Unajua katika maisha ukiwa na mwanaume, ukiwa na mwanamke ndani mwa ndoa akusaidie, utaumia sana.
Okay.
Ndio.
Na sana ule kama ndo chombo wa bosi anapenda maisha ya juu sana.
Ya juu sana.
Sasa mimi sina huo uwezo ndugu yangu.
Na unamwambiaje huyo dada?
Unaona? Kuna watu ndo wanamiliki vitu kama hivyo, maisha kama hayo. Mimi kungambo yangu siwezi nikambeba yeye, bora niende na Kongo Queen.
Alafu kuna mavazi fulani, maunyama fulani kuwa wanatupia. Na watu kuwa wanasema au mavazi sio hivi na hivi. Kwa upande wako na wewe unasemaje?
Ndo kama gisi nilivyokuambia, mwanamke ni kujistiri.
Yeah.
Kujistiri.
Unaona?
Okay.
Kwa gisi ninavyojua mimi, mwanamke mzuri ni ule mwendo anaficha mwili wake kuonekana na watu wengine, ama tuseme kuonwa na wanaume wengine. Unajua sisi wanaume, kuko baadhi ya wanaume hata kuona tu kitofu tu hivi tayari maki unamvutia na kutamani.
Ndio.
Unaona? Sasa kuna wanawake wengine, wanawake zetu bro, unakuta anavaa, akivaa nguo ya ndani inaonekana yote, vitofu, unakuta ushanga. Sana kuna tulitoka kuona hivyo vitu ilikuwa ni adimu.
Ni adimu sana.
Yeah.
Maana hadi tena ukutane naye kitandani unajua, oh, kumbe mwanamke anavaa ushanga.
Kumbe jamaa na vitu hivi hapa.
Sasa wewe mwanamke leo akivaa ushanga ni fashion,
Ni ushamba.
Alafu tena wanazitoa nje tapateng.
anapandisha hivi. Anatoa nje alafu ajali.
Anaonyesha maunyama.
Sasa mimi kungambo yangu mimi mwanamke kama ule kusema eti kumchukua kumweka ndani, mimi hatuwezani bro, kwa sababu mimi
Ndio.
Mwezani.
napenda vitu vyangu niwe naviona peke yangu.
Vya Harmonize.
Ndio. Yes, niwe naviona peke yangu. Mwanamke ni kujistiri ndugu, tusidanganyani. Wanawake wote wako na tabia za kuja kuigaiga zimwa mila za ndoa zieleweki huko. Unaona, sio kitu kizuri.
Na hapa kwetu wapo.
Bro, wapo tena wengi hapa hapa aida wapo.
Unaweza ukawataja.
Na wananisikia. Sio vizuri kumtaja mtu, ila kama wanaona kitu kama hichi, kila mtu na
Ndio.
Na life yake.
life yake vile atakavyochukulia.
Na life yake.
Lakini ukipenda mwanaume akuheshimu na ukipenda kabisa mwanaume akuchukulie serious, wewe mwenyewe kwanza mwanamke anza kuonesha ile misingi au kutuma wale mwanaume akuchukulie hivyo. Bro, sasa mimi nakuja kutongoza mwanamke mwenyewe ujiheshimu, labda unaposti kwa Instagram kanguka kwa umo, vyote viko wazi, tumbo iko wazi. Alafu mwisho siku unategemea nikuweke ndani kama vile mke.
Inawezekana na akili ya mwanaume.
Kila mwanaume na vitu vyake, kila mimi sio vitu vyangu. Mimi mwanamke wangu napenda mwanamke wa kujistiri sana.
Okay. Nataka niulize. Nasikia hapa kwenu Boise kuna vijana ambao wanaabudu sana kwenda kwenye mahoteli na mademu. Hiyo nao unaongeleaje?
Kwenda kwenye mahoteli na mademu.
Na mademu.
Hiyo mpya hiyo.
Unajua
Mimi nafuatilia sana matukio ndugu yangu. Mimi mbea.
ni hatari. Unajua huku tulipo ni tofauti na Nyarugusu. Nyarugusu unaweza kuwa na ghetto na rafiki yako anaweza kuwa na ghetto, unamwambia bro, mimi niko na
Ndio.
Na ghetto.
issue yangu baadaye, kwa nisaidie funguo.
Ndio.
Unaenda juu unamaliza mambo yako unachomoka. Sasa huku tunaishi na wazazi, unaona manyumba zote za huku, familia yote ndani humo. Sasa ukiwa na mwanamke bro, utampeleka wapi mule ndani apart na kabla hajamuoa hajajulikana nyumbani? Ni lazima utachukua hoteli.
Wewe unaweza ukajua ngapi ambao wanaendaga kwenye mahoteli hapa?
Ni kuwajua.
Kuwajua.
Wanaume hapa.
Bro, unaweza kusema Marekani nzima kila mwanaume anaenda hoteli.
Hapana, Marekani nzima, hapa kwetu.
Hapa kwetu.
Yaani wale ambao unawajua.
Na wajua la siwezi nikawataja sasa. Mimi
Wataje baba, wataje.
naheshimu vitu vya mtu bro. Kwa unajua naweza nikamtaja hapa, labda mwanamke wake anaweza kuwa na
Alafu
Yupo.
mwanamke mwingine, au anaenda kwa hoteli na nani?
ndio.
Tayari nimeshamharibisha mwenzangu hiyo.
Skendo hiyo.
Skendo ndio.
Skendo mbaya namwekea ila tu yeah, sipendi kuwataja.
Alafu kuna wengine wanasema eti wanagongana kwenye mahotelini, lakini washakuwa na ile system ya Airbnb.
Kwa ngambo yangu mie naweza nikasema hoteli sio nzuri. Unajua hoteli sio nzuri, hoteli bora uchukue Airbnb. Unajua Airbnb?
Naifahamu sana.
Waeleweshe watangazaji
Sisi
Airbnb.
wajue.
tunasafiri sana ndugu yetu.
Labda kuna mtu anaweza kakuwa anaona hii interview anaweza akajua maana Airbnb.
Ndio.
Chukua note hapa kwangu.
Hivyo tuambie.
Yeah.
Airbnb ni nyumba zile kama ni kama hoteli lakini ziko tofauti sana hoteli. Muko kila kitu, muko kila kitu, eh?
Inawezekana jamaa unaendaga sana huko. Unaendaga sana huko.
Lakini kipindi hicho niliwahi kwenda na mke wangu saa.
Aha.
Anaona. So mke wangu ila msichukulie vibaya. Tulikuwa bado tunajuana so.
Ndio.
Mimi na mama watoto wangu.
Okay, karibu sana kwenye mic.
Sasa Airbnb ni kama nyumba tu ndio iko mko kila kitu, unaweza kupika. Hata kuna hoteli za hivyo lakini ukitaka more freedom ama uhuru mwingi sana, Airbnb, chukua Airbnb.
Yeah.
Hakuna mtu yoyote, hautasikia kwa mlango, hautafanya nini hivi ama housekeeping, unakuwa na utakuwa uhuru na mwanamke wako, mtafanya kwenu, mtamaliza, mtatoka. As long as usiache unaharibu vitu vya watu mule ndani.
Ndio.
Kwa maana ukiharibu vitu hapo sasa ndio unaingia choo cha kike.
Okay.
Yaani ni kama tuseme uko na nyumba, unaenda tuseme unaenda vacation, unaacha unaitia kwenye Airbnb, mtu anaikodi. Yaani anaikaa mule kwa ile kipindi yenye uko nje ya state.
Uko nje. Yeah.
Oh.
Halafu ndugu yangu umenikumbusha.
Okay.
Sema majuzi kutu hapo nilikuwa na safiri. Sasa nikasema usiku ishakuwa mwingi sana. Siwezi nikaenda airport muda huu na nimekata ndege ya masaa fulani, siwezi nikataja. Nikaenda kwenye hoteli fulani hapa hapa nyumbani. Sasa kipindi walikuwa wanachukua sijui makaratasi fulani, nikaona sura ya vijana wa hapa kwetu Boise wamebandikwa pale. Eti sijui vijana mle ndani ya kuflash. Waliharibu vitu mle ndani. Nikasema ah, kumbe na vijana wanakujaga humu.
Pole sana.
Ni hatari sana. Hiyo nao unasemaje hiyo?
Unajua ni sifa mbaya, ni sifa mbaya kwa maana hiyo inakuharibishia mambo mengi sana. Unajua ukienda kuchukua kitu cha watu, kitunze. Kitunze kwa maana tena siku nyingine hata ukifika pale watakuwa na ile moyo wa kukupa kile kitu.
Amepiga mzigo afu hawajateremsha.
Tuone kama gisi uko nasema walivyobandikwa. Tunafikiri wakifika pale watapewa sehemu hiyo tena.
Hapana.
Wameshatoa na haribu.
Ndio.
So hata kama ni mazingira bro, na hoteli sio mnaenda hoteli wanaume wanne, mnaenda kufanya nini?
Labda nitakupigiana humu ndani atuelewe mazingira.
Ndio haya mambo ya kuharibu vitu, lakini mkienda katika hoteli na mtu wako, mko katika mahusiano, unaweza kuwa wapenda nawe nafika ma Valentine Day, kuna mazawadi, unaweza kumwandalia mke wako, mwanamke wako, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa sababu sidhani kama kuna mwanamke wako utafika hadi kuharibu vitu mule. Hapana.
Na umesema eti Valentine Day. Na unajua skendo zinazopita hapa Idao, mna kitu kinajo emo ochwa toshitende ole etu emo ochwa.
Sasa ni matembo hiyo. Usidadisi sana, tupo kwenye TV.
Lugha mbinguni hicho mwelewe hali ya Valentine, shike wajanda vile.
Karibu.
Maunyama sana. Ngate miswahili ngebe manya sasa hivi. Atwe miswahili.
Ndo tatoka na Alice ndugu yetu.
Alice. Why jina ya Alice iko sana hapa?
Kwa sababu ndo mambo ambayo tulikuitia hapa na ndo mambo ambayo tuliona fununu zimekuwa nyingi.
Ndio.
Hapana. Mtatuma mwanamke wangu anajihisi vibaya.
Huyu jamaa alipigwa sana na Alice huyo kwenye sherehe. Ndo tatoka naye hapa.
Valentine Day inafika mwezi wa pili, japokuwa tujafika siku hiyo, mtaona vitu vizuri.
Ndio. Yeah.
Na anasema kule kuna masuti. Wewe vipi umejipangaje?
Masuti. Maana ni lazima mtu avae suti.
Ni lazima eti ndo anasema.
Yaani ni lazima kwa sababu hawapendi watu wanaonesha ile makatakei.
Makatakei yale.
Suti ndo nyumbani huko. Mimi suti ndo nilipozaliwa. Maana kuvaa suti na suti na nikubali nikiweka mwilini.
Yeah.
Suti ndo nilipo, maana mimi kuzaliwa na suti kazaliwa.
Ndio.
Oho.
Siwezi nika, unajua uko na mwanamke wako ni siku nzuri sana hiyo, mnafurahi, lakini siku wapenda nao endeni.
Ndio.
Hauwezi ukavaa nguo kama wanavyosema wahusika wenyewe, nguo katika katiki. Vaa nguo ya heshima. Valisha mwanamke wako nguo ya heshima, tokeni nini, mpeleke sehemu atumie chakula, ni vitu kama hivyo.
Ndio.
Muoneshe mwanamke nana, leo na mimi mwanaume wangu hata japokuwa kuna changamoto ndani, vurugo, lakini siku hiyo utakuta mtoto akika na sahau kila kitu.
Na wanasema kule kutakuwa maji ya uzima. Wewe vipi unapiga?
Maji ya uzima. Maji ya uzima ndo maji gani?
Ehe.
Machozi ya Simba.
Machozi ya Simba.
Machozi ya simba, machozi ya simba.
Yeah. Unagonga hayo mambo.
Swali ngumu hiyo.
Mhm.
Unajua kuna interview niliwahi kusikia umwa jamaa.
Baba Levo.
Mhm.
Yeah, aliwahi kama ni Baba Levo kama ni nani siku kitambo sa nyuma hapo.
Mhm.
Aliwahi kusema kama unywe sio star.
Mhm.
Sasa mimi nikashindwa kuelewa huyu jamaa anamaanisha nini.
Mhm.
Maana wale wakunywaji wa pombe ndo mastaa ama ndo vipi?
Master.
Ndio.
Ndo tukuulize wewe sasa hapa.
Kwa sababu alisemaga tu kwamba au star yoyote lazima awe anapata.
Wanapata.
Sasa hiyo maji ya uzima sisi hatufiki huko.
Unagonga.
Ndio.
Amfiki huko.
Sisi ni watu tuliokoka. Mimi mwanamke wangu hivi suni tu tunabatizwa.
Yeah.
Unabatizwa. Ila ukiangalia kwenye macho kama unaigongaga.
Na ukisema kubatizwa, kubatizwa kanisa au kubatizwa ya kiroho?
Ndugu yangu mimi natamani sana kufunga ndoa.
Mhm.
Lakini sio ndoa hiyo mnaofikiria eti kwamba kufunga kama ile ya ndugu yangu Muta masherehe nini, hapana.
Isiwe ndoa ya mkataba.
Unaona? Kila mtu na uwezo wake. Mimi uwezo wangu haujanifikisha huko.
Mhm.
Ndio.
Ila mimi natamani nifunge ndoa na mwanamke wangu, awe na pete nzuri sana.
Pete.
Maji ya uzima tuta isola iwayakani wasonya.
Ndio.
Akini wasola na walala. Tayaka winto asolechi maoza.
Asolechi. Ndio.
Mutwimonena, mutwimonena.
Lakini wabi babya beni ula wayakana sasa toshitangoto cha nitangoto cha tuswali nto wasola nuli omuyakana uli wangine.
Ndio.
Mimi nauliza watazamaji huko mtujibu, kwa sababu kuna wanawake wengi wanasema oh, mimi siwezi nikatongozwa na mwanamume ndo anakunywa pombe, siwezi nikatongozwa na mwanamume anakunywa pombe hivi na hivi.
Bora unywe ndugu yangu. Bora kunywa, bora kunywa. Okay, hapo hapo katika kuna nini? Kuna kadada fulani hivi kapo kwenye TV ya Shabani Oze. Au kadada kanachamba sana walevi. Kadada fulani sijui kameweka kipini hapa, sijui. Si ushaona mtangazaji mwenzangu?
Oh, nishamuona.
Sijui anaitwa nani yule?
Alafu tena anamtishia admin pole.
Admin yule mpole. Vipi hiyo nao unaongeleaje?
Maana yule demo anaponda wa vijana wanaokunywa.
Sijui na simu yako unaweza ukamuonyesha hiyo video.
Ngoja nimuoneshe iko kwenye Shabani Oze
Yeah.
I think Shabani niliwahi
hapa.
Shabani Oze.
kuiona, niko na Shabani kwenye WhatsApp, aliwahi kupost hiyo interview. Na huyo dada nimeshamjua.
Huyo dada tunataka utuambie.
Ni
Anatukana sana watu ambao wanalewa, sijui nini.
naweza kia kumshauri ama cha kumwambia gisho natachukua ndio hivyo, ila sio vizuri.
Mhm.
Mwanaume awe anatukana.
Mm.
Mmekusanyana sijui hivi na hivi na hivi.
Huyo huyo.
Alafu mlivyokuwa mna akili mnasikiliza ule admin wenu, sijui admin wa wanawake, sijui admin wa vichaa.
Oh. Hiyo nimeshaiona hiyo.
Alafu anaenda yani direct kwa pole.
Mimi nilionaga anasema wene vijana wene matumbo. Akasema vijana wanaokunywa pombe.
Aliharibu sana.
Aliongea ushombo sana.
Mhm.
Ila cha kusema tu ni kwamba sio vizuri. Kwa maana ajui, kwanza tuseme ajui atakayokuja kumwoa ni nani.
Mhm. Mhm.
Hapa tuko na wanawake hapa ida. Mie tena watu wangu wa karibu, mimi siwezi kuona mwanaume ndo kuna pombe. Lakini sasa hivi ukienda kwa bwana yake sasa, pombe ndo maji yake.
Mm. Ndo mdogo wake na mpole.
Ndo cha kicheni.
Ndo pombe ndo maji yake. Na shangao mwanamke anasema kila siku nikatongozwa na mwanaume ndo anakunywa,
Mm.
Ndio.
Mm.
analewa, anafanya kitu cha kushangaza sasa.
Mhm.
Bwana yake mwendo anamweka ndani.
Eleleka.
Ye.
Abe, ima yake.
Ba imaki.
Sasa ndo inawaga tule vizuri.
Wetomboka.
Uolewa tu na mwanaume, yule mwanaume atajua thamani yako. Mwanaume anaweza kuwa akunywi pombe. Maana hata harufu hivyo hajui kitu chochote cha pombe.
Sasa ndo tumekupa nafasi ya kumchana udemu. Wewe unaweza ukamchana vipi?
Afu
Unaita ndo hivi naenda ku point yake ndo hivi.
nimesikia kwenye comment hapa wanasema eti alikuwa alishaolewa huko kwao.
Kameachika.
Yaani kameachika. Sasa sijui alikuwa anaolewa na mtu wa pombe au vipi?
Labda huyo mpole aliyomlenga ndo alikuwa mtu wake huyo.
Sasa hapo ndo hivyo nilikuwa sema mwanamke unaweza ukaolewa na mwanaume ndo anakunywa pombe kabisa, lakini akiwa anajua thamani yako wewe, anakupa kila kitu kile unahitaji.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Huyo ndo mwanaume wako. Pombe hayakufanyishi kitu.
Mimi natamani kumpata mwanamke kama huyo kabisa ni.
Lakini sasa wewe unakuta unaolewa na mtu mwendoa hata kwenda huko pombe afiki.
Mhm.
Lakini sasa anavyokuweka ndani.
Awe.
Mm. Ila wanasema kuna kauli mbili ambayo wanazisema. Mtu kama sio mlevi ana ulevi mwingine.
Ndio.
Wanawake.
Ya, unajua kuko mwanamke, kuko mwanaume anaweza kuwa sio mlevi.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa wewe huko mitaani sasa wanawake ndo walevi.
Mm. Ale asamate.
Amate abenushi sombe ala.
Ni. Some alala.
Okay, karibu sana kwenye maiki uweze kumchana udemo, unaweza ukamwambia nini hapa?
Mi demu siwezi nikamchana ama siwezi
Ah, kumshauria sio kumchana.
Yeah. Nikisema kumchana si Kiswahili chetu cha nani?
Kumshauria.
cha kumwambia tu aache kutusi wanaume, kwa maana labda huyo ndo aliyomwacha atakuwa labda alikuwa ni mtu wa pombe sana.
Yeah. Itakuwa ni mpole huyo kwa sababu ameongelea sana ule mpole sijui alula admin. Yeah.
Admin.
Ule jamaa.
Mhm.
Jamaa anafurahisha sana, anachekesha sana.
Mhm.
Ila huyo demu tu cha kumwambia tu ni kwamba aache kutusi wanaume, aache tabia kama hiyo, kutusi wanaume wana vitambi, sijui wanaume wanakunywa pombe.
Akome.
Bro, aache vitu kama hivyo, kwa maana ajue atakazokuja kumuoa.
Mhm. Na nikiangalia kweli kitambi kipo ndugu yangu.
Mimi sina kitambi.
Mchezaji wa mpira kwenda kitambi tena.
Mimi sina kitambi, sina kitambi kabisa.
Eh?
Sio kama sisi watangazaji hapa. Kipo.
Ah.
Sina kitambi. Sasa mimi nitakuaje kina kitambi na wakati nafanya mazoezi sana?
Ndio.
Ila kuna kauli ambayo inasema wenye vitambi ndio wenye pesa.
Hapana, hapana.
Hapana.
Sio hiyo, ni kauli za zamani sana, bado tukingali wadogo wadogo hivi.
Wadogo wadogo.
Tunadanganyishwa ati kwamba ukiona mtu ana kitambi sana na hakuna pesa, lakini hapana.
Intonga ocho.
Bope bo.
Iwe ambuka.
Hapana, sio ukweli.
Okay, nirudi nyuma kidogo. Unajua mimi kuwa naingiza mada alafu narudi kwenye mada yangu ya nyuma.
Yeah.
Okay.
So kuna tumeongelea kwenye masuala ya Nelly wangu. Nelly wangu naona anajibezi sana na kuposti madada ambao hawaeleweki. Mimi nasemaga hawaeleweki. So mara nyingi watu kuwa wanamlaumu Nelly wangu. Ila mimi kwa upande wangu huwa simlaumu Nelly wangu. Kwa sababu Nelly wangu amforce dada wa mtu kwenda kumtumia picha mposti.
Mhm.
Unaona? Kuna huyu dada Recho huyu. Yule Recho wewe ukiangalia kwa upande wako unaweza ukamwambia nini yule dada?
Bro, maana ni kama
Kwa unaonaga vitu vyake huko mtandaoni.
Recho naonaga.
Mapigo yake maunyama fulani hivi.
Naonaga mapigo yake kabisa, alafu kuna wadogo fulani wanachukua zile dude wanaweka kwenye WhatsApp, tuko nao.
Kwenye WhatsApp. Halafu hicho kipindi unakuta unaoga bafuni.
Wadogo wasenge sana. Ukiwa naoga ukisikia dalili uko na mke. Opa, ila match. Ila cha kusema tu ni kwamba ndio kama gisi nikwambia wanawake wanapaswa wajistiri. Unajua mwanaume anaweza kuwa ni mlevi, anafanya mambo ya ajabu, lakini mwanaume akisema eti kwamba mimi nataka nioe, ni kitu rahisi kupata mwanaume, ni kitu rahisi kupata mwanamke mzuri. Lakini mwanamke tuseme kama vile tuseme Recho. Sio tu kwamba anaongelea kwa ubaya.
Wewe mchane tu karibu.
Akija kupata mwanaume kusema eti kwamba you know, huku, ni vigumu. Salama anaweza kupata wengine kama yeye vile, maana anaweza kukutana wengine kama yeye.
Wa staili
Matepele.
Wa staili zake kama vile anaweza akawapata.
zake yani.
Wanasema kichaa anapataga kichaa mwenzake, mlevi anapata mlevi mwenzake,
Aha,
Ndio.
na msharati anapata msharati mwenzake.
vitu kama Vitu kama hivyo. Ila bro, kuna ukiona mwanamke anapostiwa na cheza cheza na Nelly wangu mambo ajabu ajabu, huyo mwanamke hana sawa.
Huyu ashavuka level.
Kifupi naweza kusema ajistiri.
Atenga.
Kuko watu kabisa Nelly wangu anawaposti, tuseme kama mwanamke anafanya biashara vyake, jamaa anakuwa na support. Kuna muda mwingine jamaa ana support kabisa.
Yeah.
Sio kila mwanamke ndo anamposti pale eti kwamba ndo ajelewi, hapana. Kuna wanawake unaweza kukuta labda Nelly wangu amependa mavazi ya mwanamke, picha nzuri, jamaa mwanamke amebana wake picha nzuri anafaa de panya.
Yeah.
Jamaa kaiposti pale. Na pale wanaume wengine wenzetu labda pale ndo wanapata wanawake, tutajuaje?
Ndio.
Ana promote soko. Karibu sana mtangazaji mwenzangu uweze kuuliza maswali.
Unaona.
Yani nilikuwa kwenye mtandaoni nikakutana na interview ya Nelly wangu. Akasema eti watu wanamlaumu kwa ngambo ya kuposti. Lakini akasema yeye anasema eti ndio watu wananilaumu, lakini mtu akitaka kutumika kitu anakumbuka eti nisifanye hichi kitu Nelly wangu ataniposti.
Unajua hadi mtu akichukua maamuzi ya kufanya kitu, kuna ile kabisa mtu anaweza kukosea, ya kukosea ipo, lakini kuna wengine anafanya kitu kwa sababu kioneo na watu wengine, hii kitu nakifanya kwa
Yeah.
Yeah.
sababu Nelly wangu aniposti,
Mhm.
Aonekane na watu wengi.
ama yes, ama ma TV ziniposti, ama niongeleke, ama kufaa hivyo.
Ndio.
Huko ndo ako hivyo. Sasa sio sawa.
Mhm.
Kama unafanya kitu kwa sababu ongeleke au una sawa. Huko ile mistake unaweza kukosea.
Ndio.
Nyingine siku hatafanya nini? Hautarudia kile kitu kama kile.
Hautakosea. Ndio.
Ila hao wanawake ama wanaume wanaofanya hivyo wapo, na ndio wale unakuta Nelly wangu hawakatiki kwenye Instagram ya Nelly wangu.
Anawapost.
Mara kwa mara unakuta ni yeye, mara kwa mara unakuta ni yeye.
Mm.
Sasa sio kitu kizuri, japokuwa sisi wote tuna mapungufu yetu, tuna mabaya na mazuri, ila kufanya vitu kama hivyo sio kitu kizuri.
Ya, inabidi tuko na limit ya kufanya vitu kwa maana tunazaa bro, na hivi vitu vinaishi kwenye mitandao. Unaweza kufikiri kwamba kimefutikana, kuna watu wako unavyo katika simu, sasa mtoto wako akikua huku, ndio hivi ndio ilikuwa vitu vya mzee hivi, huyu mzee msenge sana.
Wanahifadhi. Mhm. Ndio maunyama yake.
Sasa unakuta na kama vile vitu havikuwa na maadili mazuri, sasa hata siku namfokea mtoto wako atasema huyu mzee ananiambia nini, na wakati hivi ndio ilikuwa vitu vyake.
Yeah. Ndio.
Mhm.
Sio kile sio kitu kizuri, inabidi
Sawa, turudi nyuma. Najua mimi kama nilivyosema. So, wewe unacheza kwenye timu gani hapa Boise Idaho?
mimi timu yangu inajulikana.
Inajulikana. Alafu mimi nasikia Boise.
Nacheza kwenye Boaze.
Hapa kuna timu ya Okapi sijui na Boise.
Yeah.
Nilisikia humu ndani ya Boise kuna Mama Samia humu ndani.
Mama Samia. Mama Samia ni rais
Mama Samia.
Mama Samia Amna, humu Boise kuna Mama Samia ndio.
wa Tanzania.
Kuna dogo tulimhoji kwenye interview ilikuwa sijui majuzi kutu hapo. Alisema kuna mpira uliharibika kipindi cha awali. Na akasema alioharibu mpira ni Mama Samia. Mimi nilikuwa nauliza Mama Samia ni nani?
Niliona hiyo niliona hizo skendo.
Afu oh yeah, acha nimkumbushe.
Yeah.
Ile game wakatoa Makira wakaenda.
Oh, ndo namuita Mama Samia.
Yeye ndo alisema Mama Samia.
Alisema Mama Samia.
Yeah.
Yeye.
Yule dogo.
Maana tuseme yeye timu yao ndo wanamuita Mama Samia.
Mama Samia.
Ndio.
Oh, unajua nikwambie kitu katika mpira.
Mhm. Mhm.
Kama ni timu ndio kubali kufungwa, maki bado nyewe hamjakuwa timu.
Mhm.
Kwa maana katika mpira ama katika uwanja kuna matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kudroni, kuna kufungwa na kuna nyinyi timu yenu ifunge.
Mhm. Mhm.
Sasa kama ni timu ndo kwa hayo matokeo maki hauna tayari kuyapokea, bado hamjakuwa timu.
Sawa. Soko mbeko kwa. Kwa nini Boise mnakuwa na timu mbili na kati ni timu za nyumbani natakiwa ziwe pamoja?
Swali nzuri sana.
Mhm.
Sie timu yetu hapa kwanza hapa ulikuwa timu inaitwa Alpha.
Mhm.
Na Alpha ilikuwa ni hapa ilikuwa ni hiyo Alpha ilikuwa ni timu ndo nikasema kama niseme ubaguzi, kama niseme nini, sasa akisha tukakaa chini tukatengeneza timu yetu kama Boaze.
Alpha na Omega. Mhm. Boise.
Bado Okapi hivyo haijakuwepo.
Mhm.
2020 ndio tulianza.
Mhm. Sijafika Marekani hapa.
Yeah, hapo ndo tulianza timu yetu.
Yani wewe uko Afrika yani.
Yeah. Niko Afrika huko.
Yeah.
Tukaanza kuunda timu yetu, tulikuwa bado hatujakuwa hata na makocha, tukaanza kuunda timu yetu hadi tukakutana Okapi kipindi hicho zamani, tukawafunga kama goli 19 hivi.
Mhm. Mhm.
Ikavurugana Okapi. Hicho kipindi hicho Okapi kwanza ilikuwa inasimamiwa na kanisa ya nani?
Yakamleta.
Yakamleta. Mule kuna vijana ndio walikuwa wanatengeneza hiyo timu.
Mhm.
Ndio.
Wale watoto wakamleta nini na nini.
Mhm.
Okapi kavurugana. Sisi tukaanza timu yetu sasa ikaendelea kama kawaida tu Boazi. Tena Okapi ule kocha wa Okapi ndo namuona ule kocha wao mkuu alianzaga kwetu sisi.
Mm.
Kama bonita kama Kamara, naona ushawahi kumuoja hapa.
Okay.
Mambo ya Kiislamu Islamu ulikuwa mnayaongelea sana.
Mm. Oho, yule.
Ule maki ya kufika Marekani alianza kutimu wetu.
Mhm.
Sasa kipindi hicho tuna kocha wetu anaitwa David.
David.
Sijui kama unamjua David yule. Yeah.
Namsikiaga.
Huyo ndo alikuwa kocha wetu kipindi hicho.
Yeah.
Sasa ule jamaa Kamara alikuwa anataka kuwa nani? Kocha mkuu. Na pale alikuta kuna mwingine mwenzake yuko pale.
Mm. Mm.
Sasa sote na mchana mimi namwambia na leo ni nani mwambie kwa sababu jamaa anatuchukulia kitu kwamba sisi hatuna ada na sio kitu kizuri.
Unamchana hivyo? Unamwambia. Mm. Mm.
Sasa akataka kuwa kocha mkuu, mazoezi yake sasa alikuwa na mazoezi nikakadanga alikuwa na mazoezi kitu kwa hapana. Unaweza ukiwa kupindua meza na kati hapo ulikuta mtu.
Mhm.
Sisi tukafani tukamwaga tukamfukuza.
Ah, nyinyi ndo mlimfukuza.
Bro, kila mtu ndo alikuwa, hata kuna wachezaji wa Okapi wanajua kwa ndo alianza ule kocha.
Mhm. Sasa hapo unasema sijui kuna kauli ya kumfukuza. Mlimfukuza, mlimhamisha na vitu gani? Yaani kumfukuza toka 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 au mlimpa barua?
Maka ile hatukumpa barua, unajua kuko ile.
Mm.
Maka tukumwambia ile toka, tulianza kumtenga tu kama kiutu uzima hivi.
Kiunyama fulani.
Kuna vitu tunaona tu hapa hii sehemu mimi sipendwi.
Ndio.
Inabidi nifanye nini?
Ujitoe.
Nijitoe mwenyewe.
Ujitoe.
Akaenda ndo akafika kwa Okapi, ndo akakuwa kocha mkuu Okapi. Sasa ndo ule jamaa sasa ndo akaanza hiyo, wale wajura wa Boazi hawana adabu nini na nini, kwa sababu nini? Sisi hatukumpa ile heshima kama vile kocha kumweka kocha mkubwa.
Mkubwa.
Yeah.
Mhm.
Na hapo sasa ndio wengine wadogo wakaanza kuja Afrika, wanafikia kule kwa Okapi, wanapigwa maneno sana. Sasa na timu yetu kipindi hicho ukiingia lazima uweke hela.
Mm.
Mchele kabisa wengi
Mhm.
Sana kule ukienda kule ni bure.
kwa bure. Afu ni tena walikuwa watu wenyewe wanakaa kwenye
Hawana maendeleo, maana ulikuwa hata unaenda na shati yako tu unacheza. Sasa sisi tulikuwa hivyo. Kwetu kuna sheria zipo pale.
Mhm.
Hauwezi kuwa na nguo yako ndo unajisikia kwamba hivi ni kwenda kubwazi, ni kwenda tu kucheza tu kwa sababu ni mpira.
Ndio.
Hapana. Na kuingia katika timu ya Boazi kuna hela, kuna sheria lazima uzifuate.
Mhm.
Ndio.
Yeah. Sasa wale wadogo ndo wakaanza huo upinzani, mabaya, kashfa nini vitu kama hivyo.
Mhm. Mimi niende kwanza, kuna Kuna kasiri, unajua mimi naye nakuwa nafuatilia sana masuala yenu chini chini.
Ndiyo.
Mimi sio mtu wa mpira sana. Kuna mtu mmoja nilimkuta mtandaoni huko kwenye TikTok. Unajua mara nyingi sana mitandao ina base sana ni TikTok, Instagram. Ila mimi nilimkuta kwenye TikTok. Ni kijana mmoja wa hapa Boys Idaho.
Ndiyo.
Alikuwa anasemea kuhusiana hao vijana ambao wanaenda na makucha mpirani, wanaenda sijui wananuka makwapa nini, alafu anasumbua sana watu uwanjani.
Ndiyo.
Hiyo nao unaisema vipi?
Kunuka harufu mbaya ama harufu nzuri?
Harufu mbaya makwapa sijui.
Ni hiyo ni asili ya mtu jinsi anavyoishi hata nyumbani kwao.
Makwapa.
Kwa maana vifaa vya mpira ukitoka mazoezini unabidi uvifue. Kama uko na mke utamwambia mama vitu hivi hapo vifue.
Ndiyo.
Na ukienda kwenye tuseme kama game, kuko majezi za timu zitakuwa ziko tayari, ziko clean. Unaona, utakuta kila kitu kiko pale, kiko na usafi. Sasa hiyo ni mazingira hata ya mtu anavyoishi nyumbani kwao.
Na nasikia Okapi walikuwa na wajuere kama hao ambao wana nani?
Kwapa nini?
Wana kwapa sijui.
Inawezekana, kwa maana mimi mambo ya Okapi mimi siyafuatiliaji. Mtu wa Mungu ukiniuliza vitu vya timu yangu naweza nikakujibu, lakini vitu vya Okapi hapana.
Okay. Niko na neno hapo kwenye timu yako. Nilisikia, afu nilikuwa kwenye mtandao mimi pia nilimuona huyo kijana. Afu nilisikia akasema eti kwenye Boaze kila player ni lazima akuwe na shakoshi ya mpira na Dregdora ikuwe kwenye hiyo shakoshi. Kama utakosa vingine vyote, lakini hivi vitu viwili viko kwenye contract na mna sign. Hiyo ni kweli?
Huyo dogo amedanganya.
Na ni dogo wenu, ni dogo wenu.
Ni mtu wa Boaze aliyosema hivyo eti ni lazima mtu akuwe na shakoshi ya vitu vya mpira na akuwe na Dregdora.
Mtu wa
Yani ile ni Pacific ya mazoezi, ukimaliza unatia dude ila usinuke kwa hapa.
Huyo labda huyo dogo simjui, na kama nitakuwa namjua, kama atasikia atanisamea dogo, labda yeye ndo mchafu.
Na
Kwa maana mtu aje anatoka nyumbani anapeleka, kwa maana mi bro, mi Boaze ilipoanza
Unamjua wewe dogo, unamjua.
Ndio.
nilikuwepo na hadi hapa kuna tuliishia bado mi nipo. Na sheria zote za Boaze mimi nazijua, kila mwaka kuna kuja sheria. Hakuna sehemu ndio inaandikwa hivyo. Hakuna sehemu inaandikwa kwamba ni lazima uje na hivyo vitu katika ndani ya uwanja. Kama unaweza ukajisikia, of course unaweza ukajisikia kama wewe kungambo yako, sio eti kwamba ni lazima eti inaandikwa na viongozi pale eti ni lazima na ni lazima hadi uwe na begi.
Ndio.
Hiyo anadanganya tena sana. Labda wewe akingali mchezaji
Ndio.
Sasa unaweza ukamwambia nini?
mpya.
Umchani tu hapo tu atakusikia, tutamtagi.
Mchane wao.
Ndio kama jinsi nilivyosema, ni kujisikia kwa mtu, mimi leo nitapeleka kitu fulani, leo mimi napeleka kitu fulani katika uwanja.
Ndio.
Lakini usikuko vitu vya ndio vya Boaze sasa ni lazima uvilete, kama vile mavazi na shocks.
Ndio.
Hivyo ni vitu vinavyo unapaswa, ni lazima uvilete. Kama utaleta vitu vingine vya kwako vyo ndio unavijua wewe, huyo ni wewe sasa.
Ndio. Aha.
Na vipi kuhusiana na haya matimu yenu mawili? Wewe unakuaga na hisi hiyo Okapi sijui na Boazi. Unaona timu ya wapi ndo bora zaidi?
Maana hata kama hujaambiwa unaweza kuwa na kitu kibora ni kipi, na hata kama hujaelezwa.
Ndo maana Kongo Queen ana support sana.
Mimi siwezi nikakwambia eti kwamba Okapi ni dhaifu, hapana.
Ndio.
Wadogo wanaleta upinzani, ila wanaleta upinzani wa ujinga na wa kipumbavu, na ni
Ila ni wadogo.
Yeah.
watoto hawajielewi.
Ndo kuna kocha wao yule.
Vinawaangalia huko. Ila Boaze sisi Boaze kama sisi tuko na vitu vingi vya kushinda Okapi. Na tuna hatua nyingi sana kushinda Okapi, na tumeshafanya vingi vya kushinda Okapi. Tumeshacheza game nyingi za kushinda Okapi. Tumeshasafiri nyingi kushinda Okapi. Sasa simaki sisi kuna vitu ndio tushawahi kuvifanya hata Okapi haitawahi kutokea kuvifanya, na we hata nusu hawataweza.
Hawajafikia.
So na kama training
Ndio.
Hapo unamwambia wale wa juere au unamwambia kocha wao?
bote majuere, mashabiki wa mwake bote wa
Uongozi, yani vyote.
Wote.
uongozi walitoa ma training zivisi vitu tushavifanya bro. Ile matrice walitoa majezi ya mazoezi tushavifanya sisi Boaze.
Oho.
Walitoa
Ndio.
Oho.
mashoks hapa tushavifanya. Sisi tushapanda mandege tunaenda kucheza aiwa hawajawahi.
Nasikia na mipira leo hizi siku.
Mipira ile tushavifanya kila kitu.
Mna print na logo kabisa.
Ona, vyote vya kusaini mwisho wa mwaka, mkataba, vyote vile sisi tushavifanya Boaze.
Ndio.
Unaona, sababu sisi tulishafanya vitu vingi Okapi wanazidi kuvifanya.
Kwa hiyo nataka kuambia ni watoto wadogo.
Mtoto lazima ufuatilie kwa mtu mzima.
Oho.
Basi na vile vitu wanazidi kufanya nini? Na kingine cha kuambia hapa wachezaji wa Okapi ama na viongozi. Mkiwa mnacheza game msiwe timu ya kukimbia katika ndani ya uwanja na wakati mpira haujaisha.
Ndio.
Hiyo ni kuonesha nyinyi
Alafu nasikiaga wanakuwa wanapigana sana, sijui mtu akimgonga kidogo. Hey, nini nani naonaga sana.
hiyo masuala ya kocha yabo sasa. Unajua kocha bro, si tuko naenda katika sama hivi.
Aha.
Batika kuenda kuangalia magemu za Okapi. Katika mpira mtagongana, ni lazima tu. Mimi sitakubali wewe unifunge. Wewe ukinifunga utakuja kunieremea mimi.
Ndio.
Si ni lazima tutagongana, tutagusana. Sasa ile kocha hapo anakwenda unakuta mara hatulii.
Ama tena unakuta anaanza kutukana wachezaji wendo yeye astahili hata kuambia kitu. Kwa mfano tulikuwa tunacheza na Maindombe hapa. Ile kocha wao akafika. Ila timu iko na baba refa. Maki kama mtu mzima uko na timu, maki anaanza kuambia ile nyingine timu nyingine pinzani sisi tunacheza nao. Bana refa zao wale nini na nini, hata tukaanza kushangaa huyu jamaa vipi? Maki anatoka tu kwake aenda kuambia ile timu nyingine tu kwamba Boazi na warefa. Basi nikaona kwamba ni mtu mzima ila atanisamea, ni mtu mzima aanze kuangalia vitu vya kufanya, ni kocha.
Hapo wewe ulimdadisi vipi hapo? Ulimind.
Nilimind sana sana tu kwa sababu kama uko kocha, wewe kocha unafanya vile, je, wachezaji wako watafanya nini? Na wewe ndio kiongozi wa ile timu.
Afuna
Cha kuambia tu muache kukimbia ndani ya. Unaona sisi? Sisi hata tupigwe 10 ndani ya uwanja, hata tu tunapendelewa, maki mtu ameumizwa ndani ya centre kule, wanachukua wanaenda kuweka pena. Hatuwezi tukakimbia. Tutasubiri hadi mpira uishe, hadi zile dakika 90 zile, na kama kutakuwa nyongeza zinaisha pale mpira. Hapa sisi tumekubali kupigwa, tumezidiwa, tumepigwa. Huo ndio mpira. Hapana nyinyi mkingana pigwa goli 2 3, nyie hapo
Ugomvi.
Ko.
mnakimbia. Nyie ni timu, watoto wa nani?
Bamo chifurahisha.
Na hiyo sio timu, wabadilike.
Okay, naona muda umekuwa mdogo sana, tuende kufunga kipindi chetu.
Yeah.
Mimi naitwa Sadipa Melody aka mtu aliyoasi nchi yake na karudi bila kutegemea, nikiwa na mtangazaji Esosonyo Mwenemboka. Angeweza naye kujitambulisha kidogo.
Ya, asante sana Toshilo iycsigntv na Ashile mtangazaji wa Beano Ulimwengu Lupango aka Eso Nyombo Chamilo Bebero Lombo Kenge Bullet Prove nyama nyama obekile kibwana yote kwa bwana. Masalama onkyo divango mwana antikomo toshio sita hapa. Chino siku chino abile ndeka kwa mpya All Star. Baba Lupe, Baba Sakina, Baba Lupango, Sekio Anyange.
Lupango.
Asante sana Toshile na Kafela.
Bashe na kafela ano.
Yeah.
Aliyopigwa kwenye sherehe.
Na Alice.